Bwana Yesu asifiwe. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu ambaye amenipa kibali na uzima kuiona siku ya leo, ikiwa ni Jumapili ya mwisho ya mwezi wa pili kwa sisi wa Kristo, na tamani ni kushirikishe ujumbe unaosema usiogope, simama imara katika jambo lolote, liwe la kumtumikia Mungu, liwe ni jambo la kimaisha, liwe ni jambo la kimaisha. Watu wengi duniani wameshindwa kufikia malengo kwa sababu ya kuogopa, kwa sababu ya vitisho mbalimbali katika ulimwengu wa roho, lakini pia katika ulimwengu wa nyama. Wakati mwingine watu wengi wamekata tamaa kwa sababu mchawi amemtishia kwamba nitakufyekelea mbali kwa jambo hilo ambalo nalifanya, nimekuambia uliache, na watu wamekuwa wakikata tamaa. Wakati mwingine maneno ya wanadamu mengi yamekufikia kuhusu mambo ambayo umeyafanya na yamekuvunja moyo. Siku ya leo nimekuja kukutia moyo na kupashana habari ya kwamba ni lazima tuwe hodari ili kuweza kufanikiwa. Hebu tusome maandiko kidogo tuone namna Mungu anavyosema na sisi kuhusiana na jambo la kuogopa. Tutasoma maandiko matakatifu kutoka kile kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Tutasoma ile sura ya 31, tutaanzia ule mstari wa 6. Neno la Mungu linasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Musa akamwambia Yoshua, akamwambia machoni pa Israeli wote, uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana utakwenda pamoja na watu hawa hata nchi ya Bwana aliyowaapia baba zao, ya kwamba amewapa, nawe utawarithisha. Naye Bwana yeye ndiye atakayekutangulia, atakuwa pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Usiogope wala usifadhaike. Mtumishi wa Mungu Musa anamwambia Yoshua kwamba katika safari ya kuwapeleka wana wa Israeli katika ile nchi ambayo Mungu aliwaapia baba zao ya kwamba watairithi ile nchi ya ahadi. Yoshua alikuwa na wasiwasi kwamba itakuwaje, hii safari itafanikiwa vipi? Ndipo Musa anamwambia usiogope, tunaye Mungu wa Israeli, tunaye Mungu muweza wa mambo yote. Huyo ndiye utakaye kwenda pamoja, huyo ndiye atakayekutangulia, huyo ndiye atakayewafikisha kwenye ile nchi ya ahadi, katika nchi ya ahadi. Mtumishi wa Mungu unayenisikiliza, mfanyabiashara unayenisikiliza, mwimbaji unayenisikiliza, mkulima unayenisikiliza, Mungu kukuacha hai mpaka siku ya leo, lipo kusudi ambalo Mungu analitamani wewe ulifanye pamoja na shughuli yako ambayo Mungu amekupatia. Amekupatia shughuli ya kilimo, amekupatia shughuli ya biashara, amekupatia shughuli ya kuhubiri Injili, amekupatia shughuli ya uimbaji. Hivyo vyote tunavifanya ili kusudi mwili wa Kristo ujengwe sawasawa na mapenzi yake. Ili mwili wa Kristo uweze kujengwa, ni lazima tushirikiane kwa pamoja. Kila mmoja na kipawa ambacho Mungu amempatia, ni lazima tushirikiane kwa pamoja. Na katikati ya kushirikiana, Ziko changamoto nyingi ambazo adui wakati mwingine ameziinua ili kusudi mpango wa Mungu usitimie. Unapokutana na changamoto yoyote ambayo inakuface kwenye maisha yako, neno la Mungu linasema usiogope, songa mbele, kuwa hodari. Lazima uelewe hakuna jambo ambalo ni rahisi, hakuna jambo ambalo ni jepesi. Yote ni magumu, yanahitaji kujivaa mkanda, yanahitaji kuvaa silaha za Kristo Yesu ili tusonge mbele. Wakristo wengi wamekuwa ni watu wa kukata tamaa, wakati mwingine wamekuwa ni watu wa kuwaogopa waganga, wa kuwaogopa wachawi. Ndugu yangu, unamwogopa mchawi mwenye nyama kama ya kwako, mwenye mwili kama wa kwako. Usimwogope mchawi. Mchawi ni wa kumvalia njuga. Mpe za uso, pigana naye katika ulimwengu wa roho mpaka aseme amina. Mafanikio yoyote yana vita. Hakuna mafanikio yasiyo na vita. Ukitaka kufanikiwa ni lazima pambana na vita. Kwa hiyo nikushauri kama Yoshua alivyoshauriwa na Musa, anaambiwa asiogope, anamwambia awe hodari, apambane mpaka awarithishe wana wa Israeli katika ile nchi ya ahadi ambayo Mungu aliwapia baba zao. Kwa hiyo na wewe unayenisikiliza majira haya, pambana. Iwe ni kwenye uchumi, pambana. Iwe ni kwenye huduma, pambana. Mpaka kieleweke, mpaka kieleweke, mpaka kieleweke. Usimwogope mtu, usimwogope mtu. Tunaheshimu watu, sio kumwogopa mtu. Kwenye haki lazima haki isimame. Ukimtanguliza Mungu ambaye amekuumba na leo amekubakiza hai. Kwa ujumbe huo nikutakie siku njema na Jumapili njema. Amina.